Mtazamo wako. Tuanze na habari za kitaifa. Tunaeleza watu watano wa familia moja wakiwemo watoto wawili kutoka kijiji cha Ngerese wilayani Arumeru mkoani Arusha wamepoteza maisha na wengine wawili wamenusurika kifo baada ya nyumba yao kuangukiwa na mti mkubwa kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha mkoani humo kwa muda wa takriban wiki mbili sasa. Tupate taarifa zaidi.
Majirani wa nyumba ya marehemu wamesema kuwa tukio hilo lilitokea majira ya saa 7:30 usiku wa kuamkia leo, ambapo nyumba hiyo ilifunikwa na udongo baada ya mti mkubwa kuangukia nyumba hiyo kutokana na ardhi ya eneo uliokuwa umeota kutota maji ya mvua na kusababisha vifo vya watu wote katika nyumba hiyo. Na zaidi anasimulia mwenyekiti wa kijiji hicho Amos Malale.
Poteza, na wengi wao ni vijana, kwa sababu mwenye umri mkubwa ana miaka 31 ambaye nadhani anaitwa Lazaro Gilead. Mwingine Lazaro mwenye miaka 20 akifuatiwa na mwingine ana miaka 16, lakini wasichana ni wadogo kabisa, mmoja ana miaka 16, mwingine 11, na mmoja wao alikuwa ni mwanafunzi kwenye shule yetu ya sekondari ya Ngerese. Kwa hiyo
Mti uling'ooka kutokana na hali ya mvua na baadaye kuporomokea kwenye nyumba. Nyumba hii ilikuwa na watoto 7. Kwa bahati mbaya watoto wawili wamefariki wa kike na watatu wa kiume, na wale wengine wadogo walinusurika maana walikuwa kwenye chumba cha pembeni. Kuporomoka ni mvua. Mvua ilikuwa kubwa sana huku kwetu, ilinyesha siku 3 mfululizo mvua ikinyesha.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha Charles Mkumbo amethibitisha kutokea kwa maafa hayo na vifo vya watu hao watano, huku akitoa rai kwa wakazi wa mkoa wa Arusha na viunga vyake kujihadhari wakati wa mvua inaponyesha kwa kutokatiza kwenye maji mengi ambayo wakati mwingine yameonekana kuwa na nguvu tofauti na yanavyoonekana.
Kifusi hicho ambacho kiliambatana na huo mti kilishuka hadi sehemu ya bonde ambapo kulikuwa na nyumba ya bwana huyu Bwana Jonathan na kuifunika hiyo nyumba na kusababisha familia yake kufariki dunia.
Kituo hiki kinafanikiwa kufika katika hospitali ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru ambapo mganga mfawidhi Jacqueline Urio anathibitisha kupokea miili ya marehemu hao ambao anasema wamehifadhiwa katika hospitali hiyo wakati taratibu za mazishi zikiendelea.
Mida ya asubuhi kwenye saa 2 tulipokea marehemu watano, wanaume watatu na wanawake wawili, ambao tuliambiwa kwamba walifariki baada ya kuangukiwa na mti.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Naam, kutoka Arusha tunaeleza kwamba